Naitwa Abduli Juma Mluya, ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru Mungu ni miongoni mwa wagombea walioteuliwa kugombea katika nafasi hiyo. Lakini pia nisiwe mtovu wa fadhila, niwashukuru pia nyinyi waandishi wa habari kwa kuja kuungana nasi. Niwashukuru pia wananchi na wanachama kwa ujumla waliojitokeza katika mapokezi. Ninajua wameacha shughuli zao toka asubuhi saa 12 walikuwa wakinisubiri pale Mbezi kwa Yusufu, na wapongeza sana. Kimsingi dhamira kubwa iliyonifanya iliyonisukuma kugombea nafasi hii ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama zilivyo bango kwenye t-shirt ambazo wamevaa wanachama wenzetu, zimeandikwa mtetezi wa walala hoi. Uasisi na uasili wa chama cha Democratic Party kilichoasisiwa na marehemu Christopher Mtikila kililenga hasa kuwatetea walala hoi. Na sisi na mimi nimeona kwamba spika ama sauti ya walala hoi imekosekana. Kwa hivyo nikaomba ridhaa hii ndani ya chama changu, na wao wakaniteua, na sasa wamenipeleka nje ili niende nikaombe ridhaa kwa wananchi. Na katika safari hii nitasimamia misingi yote ambayo ninadhani walala hoi wamekuwa wakikosa. Moja ya mambo ambayo tuliyazungumza wakati nilipokuwa ninachukua fomu pale Dodoma, nilizungumza wazi kwamba kwenye serikali yangu ya Democratic Party DP, moja ya jambo ambalo nitalifuta ndani ya siku 100 ni kuto kuifanya serikali yangu ikageuza maiti kuwa pato la taifa. Ni kuto kuifanya serikali yangu ikageuza maiti kuwa pato la taifa. Nafikiri wananchi mnatambua na nyinyi waandishi wa habari. Watu wengi sasa hivi wamekuwa na misiba miwili. Anafiwa na ndugu yake, anapewa gharama kubwa, anakwenda kukopa, akakomboe mwili, mwisho wa siku ana vilio viwili. Ana kilio cha kupoteza mpenzi wake, lakini pia ana kilio cha kukopa fedha ambazo anadaiwa. Jambo lingine ambalo limenisukuma ni kilio pia cha wafanyakazi wastaafu. Ndani ya siku 100 tutafuta kikokotoo. Kikokotoo kimekuwa sio sehemu ya ukombozi wa mstaafu, bali kimekuwa ni sehemu ya kumfanya mstaafu aende kwenye Aende kwenye wimbi la jangwa la umaskini. Wengi ambao wamekwisha staafu, mkifanya utafiti mtaona wamekuwa maskini wa kutupa. Kwanza amefanya kazi miaka 40 ama 30 na anarudi mtaani hajui kutafuta pesa, amepewa kiinua mgongo milioni 14, eti nyingine umemwekea. Sisi tunasema tutazifuta, na mwananchi atakapostaafu atapewa kiinua chake mgongo chote, lakini tutamwandalia mtumishi yoyote wa umma pale mara tu baada ya kuajiriwa, akifanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja pasipo kukutwa na tuhuma za utovu wa maadili, atakopeshwa nyumba ili atakapostaafu akabidhiwe hati ya nyumba yake na apewe na kiinua mgongo chake, asiende kupata shida katika makazi mapya. Jambo lingine ambalo limenisukuma, sote mnatambua kwamba sasa hivi mama mjamzito akienda hospitali kadi tu ya kliniki ni shilingi 50,000. Kwenye serikali yangu tutafuta hiyo kadi, itakuwa kujifungua ni bure, na mzazi anapojifungua serikali itakuwa ina wajibu wa kumpa lishe ya mama na mtoto atakayoitumia kwa muda wa miezi 3 mpaka pale ambapo mama atakuwa amerecover vizuri na kuendelea na majukumu yake mengine. Masuala mengine ni ya tutafuta mitaala ya elimu na kuipanga upya. Sasa hivi watoto wamekuwa wanasoma shule, lakini akimaliza anakuwa amekwenda shule alafu shule kaiacha shuleni. Sijui mnanielewa? Mwanafunzi anakwenda shule alafu shule anaiacha shuleni, anarudi mtaani na makaratasi, wenyewe wanaita vyeti, lakini hayamsaidii jambo lolote. Tutapangua mitaala ya elimu. Mtoto anapofika darasa la 3 ataanza kusoma masomo yake ya kawaida yatakayokuwa yamepangwa na wataalamu maalum, lakini atakuwa akisoma fani. Akiishia la 7 maana yake atakuwa anaweza kuchonga stuli. Akienda mpaka form 6 akimaliza amekosa kazi, atakuwa na ajira, aidha ni fundi umeme, fundi majumba, fundi nini, lakini tu anapotafuta kazi tayari ana kazi nyingine alikuwa ametoka nayo shuleni. Na mengine mengi ambayo tumeeleza kwenye ilani yetu tutakayozindua tarehe 17 mwezi huu mkoani Tabora. Kwa hiyo mtayakuta mle. Sawa. Asante. Kuna swali? Zingatia sheria na taratibu zinazotuongoza kuelekea katika michakato ya kikampeni. Na tutafanya siasa ya kistaarabu ya kushindanisha sera na wenzetu pasipo kutweza utu wa mtu. Tutaheshimu mamlaka inayotuongoza kwa maana ya zile sheria zilizotungwa na bunge kwa wakati huu, ni lazima tuzitii kwa sababu ndizo ambazo tunazo kwa wakati huu. Tutafanya siasa ambayo itamlenga mwananchi moja kwa moja pasipo kumuudhi ili atuunge mkono, huku tukishindanisha sera na vyama vingine kama ilivyozungumzwa kwenye kanuni ya sheria ya vyama vya siasa. Na tunategemea wakati nitakapokuwa ninaelekea Tabora kwenye uzinduzi wa kampeni, hatutakwenda kimya kimya. Mungu akitujalia tukiwa salama, tarehe 11, 12, 13 nitakuwa Iringa. Baada ya pale nitapita Dodoma, tarehe 17 nitakuwa Tabora kwa uzinduzi wa kampeni, kisha nitaelekea Kigoma, nitarudi Shinyanga na mikoa mingine itakuwa imepangwa kwa mujibu wa ratiba.
Na kampeni rasmi ni tarehe ngapi mnaanza?
Uzinduzi rasmi ni tarehe 17. Lakini Waarabu wanasema Bashraf itaanza tarehe 11, 12 na 13 Iringa, na tutaanzia Ilula tukienda mbele. Sawa.
Kwa jina naitwa Saadun Abdurrahman Khatib. Kwa jina naitwa Saadun Abdurrahman Khatibu, ni mgombea mwenza kwa tiketi ya DP, Democratic Party. Ningependa kuwashukuru kwa furaha kubwa na moyo thabiti Watanzania wenzangu kwa kuja kushiriki nasi katika harakati hizi, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti wangu, rais wangu mtarajiwa, kwamba chama hichi ni chama cha wanyonge, ni chama kinachochungulia utu wa Mtanzania, kinachotizama taswira ya Mtanzania, kinachomwangalia kwa hali na mali Mtanzania. Na hapo ndio sehemu yetu kuu kujikita kwetu katika chama cha Democratic Party, kumwangalia Mtanzania anahitaji nini na amekosa nini. Na hapo ndio sisi tunapoelekea kutizama kile ambacho Watanzania wanakihitaji. Ningependa kuwafahamisha ndugu waandishi wa habari, sisi tutafanya siasa za kistaarabu ambazo zitakuwa zote ambazo zitatengeneza misingi ya tutafuata misingi ya kisheria na kanuni za nchi hii. Hatutoweza kuvuka kanuni na utaratibu uliowekwa na taifa letu. Na hicho ndio kitu cha msingi ambacho tunazingatia sana, kwa sababu tumeachiwa tunu ya taifa, na tunu yenyewe ni ipi? Ni tunu ya amani ambayo tumerithishwa Na sisi tunahitaji tuwarithishe watoto wetu wakiwa salama katika taifa hili. Hiyo ndio kampeni zetu, na tunajikita katika hali hiyo kuhubiri amani, na pale ambapo Watanzania wamekosa nini, kama alivyozungumza mgombea urais. Mimi sihitaji kuzungumza mengi sana kwa sababu nitakosea au nitayaharibu yale aliyozungumza mwenyekiti wangu. Asante sana.